Kuna aina ya watu Mungu hawafanikishi sio kwa sababu hamtaki mafanikio. Mafanikio mnayataka, lakini mioyo yenu ni midogo. Ni midogo kwa lipi? Ni wepesi kusahau kule ambako Mungu amewatoa, lakini mbaya zaidi ni kwamba mkishaona mafanikio ni wepesi kuwadharau walioko chini. Mioyo yenu ni midogo kwenye hilo eneo. Moja, ni wepesi kusahau mafanikio. Mnatamani Mungu awafanikishe kwa mafanikio makubwa, ila ni wepesi kusahau mlikotoka. Lakini mbaya zaidi ni kwamba ni wepesi kuwadharau wale walioko chini yenu, wale walioko chini, zile level ambazo wewe umetoka. Yaani juzi juzi kabisa tunakujua brother, ulikuwa unaomba nauli, ila sasa hivi kwa sababu labda Mungu amekufanikisha unaka usafiri, hutaki hata kumpa mtu lifti. Wewe unafikiri Mungu atakupeleka wapi? Wewe utakuwa na mafanikio madogo. Juzi juzi unakumbuka namna ulivyokuwa unahangaika, unakula kwa shida, unakula kwa tabu. Sasa hivi labda ukute una platform, ukute sasa hivi una connection kubwa, lakini umesha.